Kifuatacho.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima, ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Anambia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao, sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka mjomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijekosa mpira wa leo.
Haya mjomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka mjomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja.
Haya.
Ehe.
Mjomba. Atoka. Toka toka.
Haya, vipi?
Safi mjomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba.
Ehe.
Achukua nzigo. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Kitu wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hivi. Huwaya. Haya. Haya njomba.
Mjomba, sije kuona tena kule kwenye makumbusho.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie makwe huko.
Haya haya.
Makwe.
Ah, basi.
Zaunju.
Haya, vipi?
Safi mjomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba.
Ehe.
Achukua nzigo. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Kitu wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hivi. Huwaya. Haya. Haya njomba.
Mjomba, sije kuona tena kule kwenye makumbusho.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie makwe huko.
Haya haya.
Makwe.
Ah, basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Bila shaka ni mzima wa afya mtazamaji, karibu sana katika taarifa ya habari. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 30 mwezi wa 9 2025. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ZC Habari. Msomaji ni Hilal Omar, lakini kwa upande wa mkalimani wa lugha ya alama ni Yusuf Makame kutoka Jualaza. Awali ya yote tupate muktasari wake.
ZEC yafunga rasmi uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Wazazi watakiwa kuandikisha watoto waliofikia umri wa miaka 4. Na kimataifa, Mali na Algeria zilumbana mbele ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Na taarifa kwa undani kabisa, ambapo Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imesema imefunga rasmi uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa mwaka huu 2025 kutokana na kumaliza muda wake kisheria. Bakari Masudi na taarifa zaidi.
Akifungua mkutano kwa wadau wa uchaguzi na waandishi wa habari uliofanyika katika ukumbi wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar Maisara, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jaji George Kazi amesema kufungwa kwa daftari hilo idadi ya wapiga kura imeongezeka na kuwataka wananchi kutumia haki yao ya kupiga kura kwa kufata mwongozo wa tume wakati utakapowadia.
Tume imefunga rasmi daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwezesha maandalizi ya siku ya upigaji kura. Kama tunavyojua kuwa kipindi cha ufungaji wa daftari kinaanza rasmi tarehe 18 Septemba mwaka huu hadi tarehe 21 Novemba mwaka 2025 kama inavyoelekezwa na kifungu cha 7 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Hivyo baada ya kufunga daftari kwa mujibu wa sheria, sasa imeipa fursa tume kuendelea na taratibu nyingine kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba mwaka huu.
Naye mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Thabit Idarous Faina ametaja idadi ya wapiga kura ambayo wamejiandikisha na kuhakiki taarifa zao katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar ambao ndio watakaopiga kura kwa mujibu wa sheria.
Ndugu washiriki, sasa niende moja kwa moja katika lengo ambalo lililotuleta zaidi hapa, kuwapata taarifa sahihi walioandikishwa na wanaotarajiwa kupiga kura mwaka 2025. Walioandikishwa 2020 ambao wamo katika daftari la kudumu la wapiga kura walikuwa 566,352. Walioandikishwa awamu ya kwanza mwaka 2023 walikuwa 57,883. Walioandikishwa 2025 walikuwa 101,641. Na kama unavyojua, baada ya uandikishaji kulitokea swala zima la kuna wananchi walikata rufaa ya taarifa zao kutokuchukuliwa sahihi au kutokupatikana katika daftari, na wakatangaziwa rasmi ni wajitokeze kuja kuandikishwa, na jumla ya watu 6 waliandikishwa kwa pingamizi iliyowekwa baada ya uandikishaji kumaliza.
Akizungumzia umuhimu wa kupiga kura wakati akifunga mkutano huo, Jaji Aziza Idi Swedi amehimiza kuendelea kutunza amani ya nchi.
Mwisho ni watake wadau wa uchaguzi kuendelea kuhubiri amani na kumtaka kila mmoja atimize wajibu wake kama kauli mbiu ya Tume ya Uchaguzi ya mwaka huu inavyosema, kura haki yako, amani wajibu wako.
Uchaguzi mkuu visiwani Zanzibar unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025 ambao unalenga kuchagua viongozi katika ngazi ya urais, ubunge, uwakilishi na udiwani, ukienda sambamba na kudumisha amani na utulivu. Bakari Masudi, ZC Habari.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kujenga barabara ya lami pamoja na zege katika jimbo la Same ili kuwasaidia wananchi wanaokaa milimani kupita katika barabara hiyo kwa majira yote ya mwaka mzima. Mwandishi wetu Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Mara baada ya kumaliza kampeni zake za kuomba kura katika mkoa wa Tanga katika maeneo ya Korogwe na Mombo, Dr. Samia amefungua kampeni zake katika mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Same, ambapo moja kati ya kero katika mkoa huo ni miundombinu ya barabara, hasa kwa wananchi wanaoishi maeneo ya milimani, ambapo amewaahidi kuwajengea barabara hizo.
Ya kilimo. Vile vile natambua kwa kule tarafa za Mamba na kwengineko kunakolimwa tangawizi, Wakati wa mvua ni shida sana kuteremsha tangawizi kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tunakwenda kuzijenga barabara za milimani kwa kutumia zege na lami, vipande zege, vipande lami. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kufanya kazi hiyo, lakini tunakwenda kuzifanya barabara hizo, na nadhani zile barabara zilizoombwa na wagombea hapa zinaingia katika kundi hili. Lakini niseme kwamba tutaendelea kuongeza bajeti kwa TARURA ili tuboreshe barabara za vijijini.
Aidha, kwa upande mwingine, Dr. Samia akagusia sekta ya afya katika mkoa huo kuwa serikali itaendelea kuongeza vituo vya afya.
Na nilikwenda kwenye kijiji kimoja, sikumbuki jina, kulikuwa na uwanja wa kampeni Hedaru, na pale nilikikuta kizahanati kibovu sana, na lililonisikitisha walikuwa wanatoa huduma za kina mama wajawazito kujifungua pale, lakini hali niliyoiona haikunifurahisha hata kidogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa mgombea mwenza, lakini niliweka nia kichwani kwangu kurekebisha hali ile kwa Tanzania nzima. Leo namshukuru Mungu nimeweza kuirekebisha hali ile.
Kwa upande mwingine, wagombea ubunge wa jimbo la Same Mashariki Anna Kilango Malecela pamoja na David Matayo wa Same Magharibi walitumia muda wao kupeleka changamoto za majimbo yao kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tatizo kubwa mama, hawana barabara, hawana barabara, hawana barabara. Ningeomba tu Mheshimiwa mgombea, ili waweze kupita kwa miezi 12, barabara yao iwe ya changarawe.
Tumpeni kura mama, kura zote, ili aweze kuwa rais wetu, alafu atatumalizia hiyo miradi. Mama, tunakushukuru sana, Mungu akujalie sana. Mengine yote ya ambayo tungeyasema leo yapo kwenye ilani.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni Lisungu David Kambona wa Zanzibar Cable Television.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi ameahidi kuongeza katika suala zima la kutengeneza soko la kisasa la Kibanda Maiti ili kuwapa nafasi nzuri wafanya biashara hao na kujipatia kipato chao. Taarifa zaidi tuungane na Namala Suleiman.
Akizungumza kwenye mkutano na wafanyabiashara pamoja na wananchi wa soko la Kibanda Maiti, mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema mchoro umeshakamilika na fedha zipo za kutengeneza soko hilo la kisasa, huku akiwaomba wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Kumbuka wajasiriamali wengi wa soko hili la Kibanda Maiti walikuwa eneo la Kijangwani. Wakati tunajenga kile kituo cha mabasi pale Kijangwani, tukawaomba wahame waje huku kwa muda ili baadaye tujenge soko kubwa hapa. Habari njema nilikuwa nayo ni kwamba michoro imekamilika, fedha zipo. Baada ya muda mfupi sana tutaanza ujenzi wa jengo soko la kisasa hapa Kibanda Maiti.
Naye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa amesema wataendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa vitendo ili kuwapa maendeleo wafanyabiashara.
Zungumza mambo mengi na sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi, nayo vile vile tuliyatekeleza kama waliosema wajasiriamali walipokuwa kwenye soko lao kule, ili wajasiriamali, wananchi wa jimbo la Kwahani na vitongoji vyake muelewe, Chama cha Mapinduzi kimekusudia kuendelea kuwatumikia wananchi.
Mgombea huyo wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi hivi karibuni ameendelea kuahidi wafanyabiashara kuwapatia mikopo na kujenga masoko zaidi ya kisasa ili kukuza pato la nchi na mfanyabiashara mmoja mmoja. Namala Suleiman, ZCTV Habari.
Dkt. Mwinyi tunalilia uzima.
Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimepata msaada wa mifumo ya kompyuta kwenye maabara ya teknolojia zinazochipukia kwa afya. Kompyuta hizo zinatarajiwa kuongeza kasi ya tafiti hasa katika masuala ya akili bandia, uhandisi wa vifaa tiba na mbinu mpya za uchunguzi wa magonjwa ya saratani na moyo. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Mabadiliko haya yanatajwa kuwa suluhu muhimu katika kuboresha huduma za afya zinazotegemea takwimu na ushahidi wa kisayansi. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkuu wa chuo hicho Profesa Apolinari Kamuhabwa amesema ongezeko la uwezo wa kidigitali litasaidia si tu kutoa elimu ya ufundishaji kwa wataalamu wa afya baadaye, bali pia kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo vifaa hivi sasa vinaenda kuboresha mazingira ya kufundishia, tafiti na huduma za afya, lakini zaidi zaidi inaenda kutusaidia sasa kuboresha maisha ya Watanzania. Hapa naongelea kwamba tuna magonjwa baadhi ambayo tumeshafanyia kazi kama saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya titi, lakini na magonjwa ya moyo, ambako sasa tunakusanya taarifa kwa wagonjwa kutoka kwenye vituo mbalimbali vya afya. Kwa mfano tunajua tukachukua sampuli kwa mfano ya shingo ya kizazi au ya titi ya mgonjwa.
Hatua hii inatazamiwa kuongeza ugunduzi wa kisayansi na kuimarisha mbinu za ubunifu ambazo zitachangia kupunguza mzigo wa saratani na magonjwa sugu kwa jamii ya Tanzania. Mapambano dhidi ya saratani nchini yamekuwa yakihitaji rasilimali na teknolojia za kisasa ili kuongeza ufanisi katika tiba na utafiti.
Hiyo maana yake ni kwamba sasa mnatengeneza mpango kwamba baada ya daktari kukaa akasoma vile vipimo yeye mwenyewe, sasa mkishathibitisha kwamba mashine inaweza kutumia zile taarifa mlizoziweka, inamrahisishia daktari kwamba ugonjwa anavyoona huu kutokana na taarifa hizi ambazo zimetoka kwenye mashine, kwa asilimia 95 mpaka 98 huu ni ugonjwa fulani, lakini tunaweza kuutibu kwa njia fulani.
Wataalamu nao wanasema idadi ya wagonjwa inaongezeka kila uchwao, huku changamoto kubwa zikiwa ni uchunguzi wa mapema na upatikanaji wa tiba stahiki.
Kwa Watanzania walioko vijijini huko ambao labda wanahitaji kusafiri, ana saratani kuja taasisi ya kansa ya Ocean Road au kuja taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, na labda watahitajika kuja huku kwa sababu taarifa zao zikipatikana kule kule, mtaalamu anaweza taarifa hizo akazisoma ikajulikana kwamba huyu anatakiwa haje au tumtibie kule kule au tufanye kitu gani.
Katika muktadha huo, hatua mpya ya kidigitali imefungua ukurasa wa matumaini kwa kuongeza nguvu ya teknolojia katika utafiti na huduma za matibabu. Salha Suleiman, ZCTV Habari.
Wazazi na walezi wametakiwa kwenda kuandikisha watoto wao waliofika umri wa miaka 4 kwa maandalizi msingi hadi darasa la kwanza kwa mwaka 2025-2026. Wakizungumza na ZC Habari, mkuu wa division elimu ya maandalizi Hamadi Habibakari na mkuu wa division ya elimu msingi kutoka Wizara ya Elimu Asia Hassan wameeleza namna uandikishaji huo ulivyo na umuhimu kwa watoto waliofikia umri wa miaka 4, na hapa wanaeleza.
Elimu ya maandalizi, kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho watoto wetu tunakwenda kuandikisha waanze skuli za maandalizi. Kama mtoto ambaye tayari ameshafika umri wa miaka 4, kwa hiyo jamii na mzazi tunapenda sana kwamba hapa na serikali lazima kwamba umpeleke mtoto wako akaanze kwenye ngazi hii ya maandalizi. Kwa hiyo serikali imejipanga, wizara imejipanga kwenye kuhakikisha kwamba watoto wanaanza skuli wakiwa katika mazingira mazuri na wamejipanga katika kila nafasi, manake tuna walimu wa kutosha, lakini tuna madarasa sasa hivi ya kutosha ambao kwenye skuli za maandalizi serikali imepeleka madaftari ya kutosha, vifaa vya kujifunzia. Manake hatuna sababu ya mzazi kutompeleka mtoto wako akaanze skuli ngazi ya maandalizi. Lakini vile serikali sasa hivi, wizara, tuna watoto ambao wenye mahitaji maalumu ambao nao ni muhimu sana Manake mzazi kama una mtoto ambao mwenye mahitaji maalumu ashafika umri wa miaka 4, tunasisitiza sana hili na tunakuwa tunachukia sana tukiona mtoto mwenye mahitaji maalum hajapelekwa kwenda kupata haki yake ya msingi. Wizara imeandaa mazingira mazuri sana kwa watoto hao wenye mahitaji maalumu, ili mradi kwamba na yeye mtoto aweze kupata haki yake ya msingi. Kwa
Elimu ya maandalizi ni muhimu kwa mtoto ambaye amefikia umri wa miaka 4 na miaka 5, na umuhimu wake mkubwa kuwa tayari umeshamwekea ngazi ya kuweza kumudu elimu ya msingi. Kwa hiyo elimu ya maandalizi ni muhimu kwa mahitaji ya mtoto. Ukiangalia katika nyanja zake zote za makuzi, basi anapopata elimu ya maandalizi mtoto wako huyo tayari umemweka mazingira salama ya kujifunza. Na elimu ya msingi pia tumeona watoto wanavyokuwa wanavunjika moyo pale wanaposikia wenzao wamefeli au wao wanapofeli. Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa elimu ya msingi ni kuweza kuimudu elimu yake ya sekondari, ili upate hao professional huko juu, upate madokta, upate maraisi, basi apite katika hii ngazi ya msingi. Atakapopita ngazi ya msingi, basi na ngazi ya sekondari atakuwa ameiweza.
Taarifa hiyo imekamilisha habari zetu za kitaifa kwa muda huu, lakini ni wasaa mzuri kabisa wa kuungana na mwandishi wetu kwa ajili ya habari ya kimataifa.
Kutoka ughaibuni.
Na katika anga za kimataifa tuanze kuangalia mzozo kati ya Mali na Algeria, ambapo tukio la kudunguliwa droni ya Mali katika anga ya Algeria limezingiza nchi hizo kwenye malumbano mbele ya mkutano Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mali na Algeria zimelumbana kwa maneno mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililomalizika siku ya jana Jumatatu. Algeria ilikabili Mali kuhusiana na mvutano juu ya kudunguliwa kwa droni ya Mali mnamo mwezi Aprili, mvutano ambao umevuruga kabisa mahusiano kati ya mataifa hayo jirani ya kaskazini mwa Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Algeria Ahmed Attaf amesema serikali iliyochukua madaraka kwa mapinduzi haina haki ya kuikosoa nchi yake. Kauli hiyo ya Algeria imefuatia hotuba ya siku ya Ijumaa mbele ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ya Waziri Mkuu wa Mali Abdoulaye Maiga kuituhumu Algeria kwa kuunga mkono kile alichokiita ugaidi wa kimataifa kufuatia tukio la drone ya Mali kudunguliwa baada ya kudaiwa kuingia kwenye anga ya Algeria. Mali imefungua kesi katika mahakama ya kimataifa ya haki kuhusu tukio hilo la hatua ambayo maafisa wa Algeria wameita ni kitendo cha kukosa haya. Na tumalizie Ulaya ambapo baada ya droni za Urusi kuvunja sheria na kuingia anga za mataifa kadhaa ya Ulaya, katibu mkuu wa NATO atoa wito juhudi ziongezwe kulinda anga ya Ulaya. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte ametoa wito wa kufanyika juhudi zaidi kulinda anga ya mataifa washirika. Tamko la Rutte limefuatia mfululizo wa kukiukwa sheria na kuonekana kwa droni katika anga ya mataifa kadhaa ya Ulaya washirika wa jumuiya hiyo. Akizungumza akiwa pamoja na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen kabla ya mkutano na makamishna wa Umoja wa Ulaya, Rutte amesisitiza kwamba ni muhimu kuweka usalama katika anga za mataifa hayo. Ametaja matukio ya kuonekana kwa droni zinazoaminika kuwa za Urusi katika mataifa ya Poland, Estonia na Denmark kuwa hatari na kuunga mkono fikra ya kujengwa kile alichokita mfumo wa kuzuia droni kulinda anga ya mataifa ya Ulaya. Tamati ya habari za kimataifa, naitwa Mohamed Faki.
Ni Mohamed Mfaki akikamilisha habari za kimataifa kwa usiku huu. Mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea na taarifa ya habari.
Usikubali kupitwa, fuatilia matangazo yetu kwenye social media zetu YouTube, Instagram, Twitter. Usikubali kupitwa, fuatilia matangazo yetu kwenye social media zetu YouTube, Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu, Zanzibar Cable TV Media.
Usikubali kupitwa. Fuatilia matangazo yetu kwenye social media zetu, YouTube, Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu, Zanzibar.
Na mtazamaji, leo hii hatutokuwa na habari za michezo na burudani, lakini moja kwa moja tukapata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, kwa jina naitwa Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Na nyakati za usiku tunatarajia hali ya baridi kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Hata hivyo, kwa siku ya kesho tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali kama hiyo tunaitarajia pia kujitokeza katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Rukwa. Maeneo ya Ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na Mamlaka ya Hali ya Tanzania imetoa angalizo la matarajio ya kupata vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo haya ya Ziwa Nyasa. Hivyo wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na hapo kesho tunatarajia pia katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Kufikia hapo, tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoani Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa siku 4 zijazo. Katika maeneo ya mkoa wa Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Hali ya hewa katika mkoa wa Mwanza ni mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali ya hewa kwa mkoa wa Mbeya, hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kujitokeza hususan nyakati za usiku katika maeneo hayo. Hata hivyo, mkoani Morogoro mvua nyepesi katika maeneo machache zinatarajiwa. Mkoani Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada kwa siku ya leo. Asante na tunakutakia wakati mwema.
Ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania kwa saa 24 zijazo. Na kabla ya kukamilisha taarifa habari, tujikumbushe tena muhtasari wake.
ZEC yafunga rasmi uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Wazazi watakiwa kuwaandikisha watoto waliofikia umri wa miaka 4. Na kimataifa, Mali na Algeria zilumbana mbele ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Huu ndio mwisho wa taarifa habari kutoka hapa ZC Habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, mimi ni Hilal Omar, lakini kwa upande wa kalimani wa lugha ya alama kwanza alikuwa ni Yusuf Makame na ambaye namuona kwa sasa ni Hudhaifat Omar. Wote wanatoka Jwalaza la zaidi hatuna na salamat malam.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima, ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla, na kwa wanunuzi wa rejareja fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa. Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767, na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.